The society is not complete. So basically hizi vitu DJ mpaka zikue. Those situations must exist ndio sasa hii life ikuwe complete. Yeah. So ideal life is a kind of an imaginative life, but in real life is what we are swimming in. Yes.
Wow, thank you. Anaitwa Njeru Kibo. Kumbuka msikilizaji, pia nilikwambia niko na me me. Siwezi sasa toa sauti ya kama ya mbuzi. Acha niambie mtu alete hizi me me.
Lakini si unajaribu azilete zenyewe tu.
Acha niambie mtu alete hizi mbuzi ziko hapa nje.
Si ziko hapa nje. Eh, azilete tu.
Yeah, sikie. Haya, we mbuzi kujeni hapa. We, wacha zitolewe nje. Msikilizaji wa Kigooco FM, icio nicio mbũri. Ngwĩrire ndĩna mbũri ĩngĩ na ĩngĩ. Mbũri 500 and so far 100 goats najulishwa kwamba zimeenda. So only 400 goats. Before nimalize, nataka nikupatie hizi mbuzi zote, mbuzi 400. So are you there? Just take your phone, uende pale kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, weka pay bill, business number ni 202066, account weka K, amount weka 100 shillings, upate buzi worthy of 20,000. Imagine unaenda tu kwa soko na shilingi 100. Ukifika kwa soko na shilingi 100 unapata buzi. Ulisikia wapi isipokuwa tu hapa tu ukiletewa na Win Lotto? Mbuzi 400 ndizo zimebaki, 400 goats. So nataka uchukue simu yako uende hapo kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, lipa na M-Pesa, weka pay bill, business number ni 202066, account weka K. Ngunegererie mbũri ici ciothe, mbũri 400. So far reke nyambe njĩre arĩa marĩte mbũri. David, Benson, Mary, naona Agnes amepata mbuzi, Elizabeth amepata mbuzi kwake. Sasa hii Christmas lazima wachinje, hata hii mbuzi wanaweza kula hata next week. Wanaweza kula next week, next week bado ni holiday. Grace uko na mbuzi, William uko na mbuzi, Lucy uko na mbuzi, Anastasia uko na mbuzi, Henry uko na mbuzi, Jane uko na mbuzi, Teresia uko na mbuzi. Watu wengi wako na mbuzi bwana guy. We nawe nĩ ndĩrenda ngũnengererie mbũri ĩno na ciringi 100. Ngwenda we thimũ yaku ũthiĩ hau ha M-Pesa, wĩkĩre lipa na M-Pesa, pay bill, uge business number. Business number niyo 202066. Account ũkorwo ũgĩkĩra K. Amount no ciringi 100 tu. Thoko yakwa ya ũmũthĩ ya mbũri, mbũri o mbũri o mbũri ndĩramĩendia ciringi 100. O mbũri nĩ ciringi kĩ 100. Na igana rĩu nĩrĩo ndĩrenda ũkorwo ũkĩgũra narĩo mbũri, na nĩwe njetereire ngũnengere mbũri. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thoko, kũrĩ mũthenya wa Saturday, thoko yakwa ũmũthĩ ndĩrendia mbũri. Na nĩ thenge, na nĩ mbũri njega biũ, mbũri noru, mbũri ũtangĩgũconora. No ngũnengere mbũri ĩno, either ũamue kũmĩthĩnja Christmas, thigũkũ ĩno ĩroka, kana rĩngĩ ũmĩige thigũkũ, kana rĩngĩ ũmĩhe ona mũndũ ũngĩ. So it upon you ũrĩa ũkwenda gũkorwo ũgĩka. Angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũrathiĩ gĩcagi na ndũrĩ na mbũri ya gwatwarĩra andũ. Rufus, congratulations, wĩna mbũri. Lucia, nĩ ndamenyithio wĩna mbũri. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph, nĩ ndamenyithio wĩna mbũri. Alice, Joyce, Agnes, Emma and Rahab Nelius, nĩ ndamenyithio inyuothe mwĩna mbũri. Ayayayayaya. No ũcio ũngĩ ũtonete mbũri ni ya leo, mbuzi ni ya leo jioni. Hapana, hapana, sitaki atuseme wewe sijakupea mbuzi. So make sure umeenda pale kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, pay bill, weka 2020, account weka K, amount 100 shillings, uweze kupata mbuzi. Kibo, tuwapee mbuzi, si ndio?
Yes. Wapewa mbuzi hao watu.
Ili wasikuje kwetu.
Hii mambo ya kutembea tembea siku ya watu wakikula, hakuna watu wakule kwao.
Ai, na usikubali mtu, usiitie mtu sikukuu.
I will be mean. Since you have said, hakuna mtu naita pia. Si mtu akae kwao.
Mtu akae kwao.
Mtu akae kwao. Yes.
Kuna mtu alisema
Yeah.
ukakula sikukuu na huko.
Hiyo ndio siku ya kukaa naye sasa. That's the day.
Mtu akae na mzazi wake, mtu akae na mama yake na baba yake.
Apikiwe na mzazi wake hiyo siku. Apikiwe na mzazi wake hiyo siku.
Na mtu akae na watoto wake. M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill, weka business number ni 202066, account weka K, amount 100 shillings and get a chance ya kupata a goat. Njeru, juu ya muda na ningependa tuende straight.
Yes. Yes.
To the point, eh?
Correct.
Msimu huu wa Christmas, sometimes kuna uhalifu sana hupatikana.
Yes.
Watu wameenda nyumbani, wamebaki, nyumba zao zimebaki na vipuli pale.
Yes.
Wenye wameenda pia nyumbani, wamepatana na watu wengine vijana pale, hawajazoeana na wao.
Yes. Correct.
Tumeenda pale nyumbani, tumepiga sherehe, tumetoka nyumbani, majambazi wanakuja kuagiza, watoto wako walikuwa huku, tupatie kenye watoto waliacha.
Yes. Yes.
Mambo kama yale inatendeka sana.
Yes.
Unapata kuna kijana pale hivyo, naona mabeshte wake wanavaa vizuri, mwingine alinunua simu lakini ye hana.
Yes.
Hiyo yote ni uhalifu.
Correct.
Tutafanya namna gani, bro?
Now, first we need to account for causes za such kind of crimes. Na hapa Kenya, especially here in Nairobi, most people are victims of violent crimes. Violent crimes ni crimes ambazo zina involve use of force such as robberies, muggings. Unapigwa ngeta mpaka unashindwa kupumua for the next one week.
Eh?
Yes. Ama unaonyeshwa kisu, ama unaonyeshwa fake firearm.
Fake firearm.
Because you see these people are wise, eh? Wanatengeneza bunduki tu, an imitation yenye inakaa kama real firearm, eh? Inawekwa kachuma fulani pale ya certain cold metal, ambapo ikipakwa mate ukiekelewa tu hivi kwa shingo, Ukisikia kabaridi, unajua kweli hiyo ni baridi ya risasi.
unasikia.
Ikiingia kwa mwili, you are gone. So people have been victims of this kind of violent crimes. People have been victims of burglaries and house breakings. Nyumba zinavunjwa usiku na mchana. But why do these people engage in this kind of activities? Because there must be a cause. Most people don't know the cause of this kind of behaviors. Na the major cause is financial and social conflicts.
Financial and social conflict.
Yes. Watu wanateseka. You see in Nairobi, hakuna shamba. People are not farming. So whatever you depend on most of the time is cash. Utahitaji pesa ndio ukule, ununue nguo na ulipe mahali pa kukaa. So in an event where you don't have money and all these human needs, they are constant, you'll be forced to engage in a behavior that is criminal in nature. Now, most of the people who are much violent and engaging in this kind of criminal activities are young people. People aged between 15 years, hao hata ni minors, those are minors. Hawajafikisha the age of majority.
Yes.
A person aged 15 years, 16, 17, mpaka 18. Then tukuje mpaka an age of junior youths. Senior youths hawana mambo mingi sana. Junior youth wanakuja kuishia pale around age 34. Those people are the most people involved in this kind of crimes. Now, out of these social conflicts, unakuta sasa there is another compelling cause. Compelling causes, nasema ni ile vitu zina compass ama zina push a person into engaging in a behavior that is criminal in nature. One, kuna sherehe. Unakuta ka weekend kakifika, mtu anataka ashike muguka. Mtu anataka akae na majamaa wakule pombe pamoja.
Wanapiga jaba pale, wanakunywa pombe.
Mtu anataka akuwe na madem. Si dem, madem wengi sana.
Madem.
And you see, here in Nairobi, Wapoa, si ndio?
wapoa.
You see, most of them are in business, eh?
Yes.
Sababu ule ambaye maybe you are dating a person that you intending to marry is quite different from a person that you want to go and party with. Yule you are going to party with, huyo ni mtu ambaye anajua she is in the business. She want to make a coin from you. And since you want to win, I want to show that woman that you are capable and you can win and you can keep her. Wewe, you become a criminal. So we should understand there are so many compelling reasons na these socio-economic conflicts ambazo zinasukuma hawa vijana kuingia kwa hizi maneno.
Yes, sir.
Now, wewe as a member of public, how are you safe from this kind of criminal behaviors? How do you secure yourself? How do you keep yourself safe from this kind of criminal activities? Number one, I normally insist on your surrounding or your immediate surrounding, where you are, mahali watu uko nao hapo, Umezingirwa na watu wa aina gani?
wale uko, watu wamekuzingira sana sana.
Ama unaishi na watu wa aina gani? Because the kind of risk a person in Runda is likely to face is not the kind of the threat or risk mtu wa Githogoro
yenye mtu wa Githogoro na mtu wa Huruma.
ama mtu ya Mathare. Hata wachana na Huruma, Huruma ni mahali mzuri sana wewe.
Mathare. Mtu wa Mathare.
Mathare, Mathare wewe. Wewe umejenga, uko kwa nyumba ingine hapo na watu wanakuzingira hapo wote, they are suffering. Unaamuka tu unaenda kazi, ukirudi unakuta hata nyumba yako alihamisha, sasa nyumba hakuna hapo. They have taken your belongings and perhaps they have dismantled your iron sheets house. So your surrounding is a very important thing that you should consider.
Yes.
Mahali penye unaishi, unaishi na kina nani? You should understand who are your immediate surrounding members of public. Ndio maana uliona serikali ikiintroduce this thing of community policing and the nyumba kumi.
Policy.
Nyumba kumi means in every 10 households hao watu wajuane. Jua huyu anaitwa Dimples. Dimples anafanyanga kazi fulani, anaamkanga anaenda Kigooco FM, anafanya hivi hivi, anarudi. Wakati hayuko kazi anafanyanga hivi na hivi na hivi, but you become lazy. Kama members of public tumekuwa watu wavivu, hatutaki kujuana.
Kwa hivyo haifanyiki, haifanyi kazi.
I find it's not even happening. It's not happening.
So it's a dormant now, nyumba kumi.
It's a kind of a dysfunctional idea that was developed by the government, but people failed to make it a practical thing. If anything, people would take that initiative and make it operational, some of these crimes people are experiencing will not be happening. Sababu ungekuwa unajua huyu ni jirani yangu, na ukiona mtu mwingine ambaye amekuja pale ambapo si jirani yako, you have a reason to raise an alarm. Uulize wewe, who are you and what have you come here for?
Ningejua mtu X si mtu mwema, mtu Z anaishi hivi.
Yes. Yes. Yeah. Ama huyu mtu anaishi hapa na watu wengine five, na hao watu waseme ni akina nani, ujue wanafanya nini. They come at the middle of the night carrying things that they brought from you can't tell from where. Asubuhi wao wamelala, wakati mnaenda kulala wanaamuka. Those are the things that members of public should always be conscious about. Number two, si sahi watu wanaenda nyumbani.
Yeah.
Wewe si umepiga picha zako tu kabisa, watu wanajua unaishi Githurai 45 street fulani, sijui building fulani. Then and they have been following you on Facebook, by the way. Wanaona post zako, wewe nyumba yako ndio hii, unaishi hivi.
Wewe ni mtu wa kujitangaza.
Na wewe uko na TV 54 inch, uko na sijui ile microwave ambayo itoshei kwa nyumba, uko na hizo vitu zote.
Naam.
Then the other day, tarehe 23 umepost uko kwenu huko Makuyu. Now enjoying life, sharks. Si ndio? So you have confirmed to them ile nyumba yako ulionyesha penye iko hauko huko. So niambie nini itafanya hiyo nyumba itapigwa koto? Koto yani ni ile nini?
Oh, padlock, kuvunja.
Kuchinja nini? Kuchinja padlock. Hiyo nyumba itazuia isipigwe koto. So uko nyumbani unasherehekea. So hata hawana haraka, they know very well you are not there. So they can do anything to that house when you are not there. And since, because we have seen, since Nyumba Kumi initiative failed, hiyo nyumba itavunjwa majirani wakiwa pale, and they will not do anything because they think ni wewe tu ndio unavunja nyumba yako, maybe umepoteza kifunguo, something like that. So there is this disconnect between management procedures za crimes and the execution ama how the operation or the operator or the main the executant. Hiyo disconnect, watu wameshindwa wenyewe kujishield from crimes, and again they have been unable to manage the situation wakati imeemerge. So physical security yako. Number three, wewe when you're traveling this festive period, jua watu wengi hawatembei. Most of them are not traveling actually. Ukiona mko kwa stage watu wengi sana, si sisi wote tunaenda. Wengine tuko pale tuko shopping.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo mtu akijiona mko wengi pale hivyo, kuna msongamano wa watu pale kwa stage, usiweke mzigo yako chini, funga, chunga mfuko yako.
Usifikiri sisi wote tunaenda. Chunga mfuko yako. Be cautious. Be keen about who is next to you.
Na hii kwa gari watu wanaingia, wengine wanashika chuma.
Yes. You see, pia watu wa nini wa transport wako na tamaa sahi. They know this is the time to harvest. So whether utaingia pale wewe ni mwizi ama whoever you are, hiyo si biashara yake. Biashara yake ni kuhakikisha wewe umeenda kwenye umeenda.
Amekulipisha wewe uende kwenye unaenda.
Wewe uende kwenye unaenda. Hata kama unaenda kushuka kwenye utashuka uibie mtu, that is none of his business. Sababu yeye si polisi, sio si kazi yake. Hata in fact most of them watakwambia kitu kama imetendeka, go and go to the police and report. They will investigate.
Okay, na niulize hii investigation Kama kuna jamaa mwingine aliniambia kuna OB kama 20.
Yes.
Hakuna kitu ishaitendeka.
Kweli kitu haijatendeka.
Ni nini ina happening?
Lakini sasa kama kitu haijatendeka, amehakikisha kitu imetendeka yeye.
Yeye anafuatilia.
No, you see, I will give you a procedure here, yeah, to deal with your matter when you've reported a matter. Initially, ama there is a procedure of doing that one. Eh? Wakati umekosewa na mtu, you are supposed to go to the station, make a report. The report is now what is referred as the OB, the occurrence book. Iko na various entries. Mtu amereport stealing, mtu amereport rape, mtu amereport assault. So once you make your report, you are given an OB number, occurrence book number. Hiyo namba yako, you will be referred to another office. Because unajua stations are structured in such a way, kila mtu ako na kazi yake yenye anafanya. Ukifika kwa station hivi kuna report and inquiry office, you make an OB. Unapewa OB yako, unatoka hapo. Unakuwa referred to an office, another office somewhere, ambapo utaenda maybe ukute the in charge station, who is the OCS, ama maybe the in charge crime branch. So huyo naye atakuassign to a given office, officer. Huyo officer naye sasa anapaswa akuitishe necessary information yenye unahitaji for your case to be processed. So tuseme for instance, wewe uliibiwa simu kwa barabara. Umeenda umereport your phone has been stolen. Umepatiwa OB. Then yule officer ambaye umekuwa assigned amekuambia niletee mashahidi wako, eyewitnesses. Pia nipatie receipt ya simu yako yenye imepotea. Because those are necessary. Because kama receipt, that one is a documentary evidence ya kuprove kwamba The phone belongs to you.
Simu ni yako. Alafu upate una hiyo receipt.
Wewe receipt, wewe simu na wewe ulinunua Muthurwa, mtu alikuonyesha simu akiwa ameweka kwa mkono hapa ndani, akakwambia
Aya, aya, you know those things, eh? Kuna by the way, kuna wakati nishaipatana nao watu.
You see?
Kitambo.
You see, unajua we have decided to open up these things ndio members of public wajue some of the things that may fail them in different kind of situations.
Anakuambianga, bro, simu. Simu.
Wewe mtu amekuuzia simu, hata shukuru Mungu hii simu hata hujui kama mtu alikuwa ameuliwa ndio ukauziwa wewe na hujapewa receipt. So officer amekuitisha receipt, wewe huna. Haya, wakati uliibiwa wewe, uliibiwa saa 8 usiku ukitoka kwa ulevi. So hata ukiibiwa hamkukuwa na mtu mwingine. So eyewitness hakuna. Yes? Na for a case to go through, there must be those primary requirements kama mashahidi. Mpaka kukuwa na mtu ya kutestify kusema kweli fulani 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 tukikuwa na yeye ilitendeka hivi na hivi na hivi, akanyongwa, akafanywa hivi, simu yake ikaenda. Wewe huna mashahidi. Wewe huna kitu ya kuprove the thing that you are alleging is yours is actually yours. Brother, hiyo kesi tu unaona ni kama itaenda through aje?
Kama Kiogora yake ishaienda. Na hakuandikisha.
Yes. Hakuandikisha yeye.
Alafu tushaiona bado kuna clip bado ilikuwa ina
Lakini maybe anajijua kwenye alikuwa ametoa simu sasa. Labda hata yeye mwenyewe anakuuzia ikiwa imetoka kwa mkono hapa. Who knows? Yes. Could be.
Then also there was an officer, alikuwa traffic officer. Kuna video ilikuwa ina trend.
Ilichomolewa kwa masikio.
Ile simu ilichomolewa kwa masikio. Sasa watu kama hao utafanya aje na uko kazini na huogopi mpaka officer? What do we do? Kama yule unacheki, yule ni officer.
So you see, Yes.
Mimi ni raia.
Yes.
Haogopi officer.
Yes.
Whether kama ako na firearm ama kutaenda aje, kama atamfuata.
Yes. But let me tell you something, Let me tell you.
Level ya crime kwani imefika wapi?
You see, people, so many people are daring. People dare, some even dare death. You either die trying or get. Yes? Ukufe ukijaribu Ama upate tu.
ama ukipata.
You see? So that is the slogan that mostly youths are using. And remember I told you, these violent crimes, most of them zinakuwa performed by young people between 15 and 34. Sawa? Mtu ambaye most of them have nothing to lose. If anything, there's a thing that that person will lose, ni maisha yake yeye peke yake. Huyo mtu perhaps hana familia. He has no wife to leave behind to suffer. He has no children who perhaps will not go to school when he is gone. Na maybe even his parents give up on him. Yes. So kitu ako nayo ile anasema I own ambayo anaweza poteza ni maisha. Na perhaps hiyo maisha bado hajajua the worth of living. So those people are daring. They may do anything. Second thing, most of these youth, wengi wanafanya vitu ambazo hawaelewi. Most of them are into drugs. Sasa DJ, unapigwa mgomba na kijana mdogo ambao unaona anatosha kuwa mtoto yako, lakini huwezi jitoa. Reason being, Ile dawa huyu mtu ametumia, akikushika hivi akilock mkono kwa shingo yako, hata ukakata hiyo mkono, hasikii kama inakatwa.
Okay, saa hizi
Yes, they are insensitive, they don't feel.
Saa hizi mumejipanga aje sasa?
Actually, you see, the government has a mechanism of dealing with every kind of a situation that may arise at any given time. Na ni kama wewe saa hii ukikatwa kwa mkono yako, you get an injury. That is a wound. Na that wound must heal. Na ndio hiyo wound heal, it must form a scar. And that scar ikuwe formed, lazima mwili produce so many soldiers. The white blood cells and those other necessary cells to seal the injury.
The injury.
So zimekuwa withdrawn from other areas za mwili ambazo hazihitaji emergency attention, ikaletwa kwa ile mahali ambapo inahitaji.
I'm getting you.
You're getting, eh?
I'm getting you.
So whoever may feel that they will do anything and they go with it, we are very sorry.
Soldiers wametolewa kila mahali.
Something will happen to you.
Those hot spots, those hot areas.
Yes.
Jichunge sana.
Yes. You see, there's a mapping. There are those areas that are mapped by the government. Wanajua hii inaweza kuwa mbaya, hii inaweza kuwa mbaya, this one may be bad, eh? So those have been given more attention. So ndio maana hata ukitembea saa hii usiku usiku ama let's say from saa 1 usiku, utaona gari za polisi ni mingi sana na officers wa aina tofauti. There is the blue uniform, there is the jungle, There is the jungle uniform, there is the civilian.
civilian.
Na hao civilian sasa ndio riski sana kwako, sababu hata hujui sasa ni nani ndio nani, sababu sasa huwa na level, ana mark ya kusema huyu ni polisi, wacha nijichunge nisiibiwe, nisiibe hapa. Wewe utaiba tu katikati yao. Then Ama uibie mmoja yao wakufinye.
Ama uibie tu hiyo ukifikiria ni raia. Wakufinya kama venye Kiogora anaweza kufinya.
Eh, vile Kiogora anaweza kufinya, wakufinye. So it is you now to be cautious about what you want to engage in as a criminal. You should understand this is actually the most dangerous period for you, when you can actually die in a situation that you can't even explain. Nobody will even explain how you died. Yes.
Wow. Kwa hivyo Wakenya wajichunge sana.
Wajichunge sana.
Na mahali kuna umati wengi.
Tena mimi niambie wamama. You see, women sahi, wamama sana wako na watoto. This is a period watapoteza watoto sana. Wewe unatoka kwa nyumba yako unatembea na watoto tu in town. Wako nyuma yako. Haujui kwa hii msongamano kuna kamoja katafungiwa, katake a different direction. Unapoteza mtoto. So wewe unakuwa unajua my child is somewhere alive, but you won't meet that child again. Sababu umempoteza kiasi. You better do something that is much absurd, eh?
Wafungilie kamba,
Fungilia mtoto kamba kwa shingo.
Tembea naye.
Alafu wewe mfunge kwa bag yako hapo nyuma.
Ama mkono, funga mtoto mkono kamba, alafu Shika.
Then fungia. Shika.
Tembea naye kama
Ama kuna vitu zingine umeshika, wewe fungilia kwa bag. Akikwama mahali, utasikia hiyo kamba sasa imekuwa tight, utageuka uone penye imekwamia. Don't risk kupoteza mtoto yako and your belongings in a situation that you could have avoided.
Avoided.
Yes.
Wow. Njeru Kimbo.
Yes.
Umetupeleka vizuri sana. Juu ya muda pia tungechukua maswali.
Yes.
Lakini hii bado holiday ni kubwa.
Ni kubwa.
Na si kumaanisha January bado hakuna uhalifu.
Iko.
Tutakuita wakati mwingine, bado tutafanya arrangement.
Yes.
Kuje hapa ili kama kuna maswali uongee na Wakenya.
Yes.
Tunataka kuuliza swali. Kuna mzazi mwingine anasema mtoto wake anataka kuingia pale.
Yes.
Hiyo mambo ya kuingia kama ni polisi, wewe ukisikia recruitment, enda. Hiyo inaanza kuulizwa, wewe enda ujaribu bahati yako.
Enda, try.
Mbona kuna kuanga na wengine mnachukuliago tu watu warefu peke yake? Kwani sasa
Hiyo ilikuwa kitambo kidogo.
Kwani kuna mwizi mrefu?
Lakini pia nikuulize. Unajua pia mwizi yenyewe anaangalianga sasa nani ananishika.
Lazima force ichukue watu warefu.
Si lazima, but it is necessary. Ni vizuri because you see, kando na kutumia silaha, pia kutumia nguvu yako ni vizuri.
Uangalie urefu, unaona hii.
Unajua kitambo wakati ya ile nini, zile regime za kitambo sana wakati ya Moi, wale walikuwa wanachaguliwa sababu ya urefu na body physique.
Is there any difference between kwa force wakati wa Moi na sasa?
Kuna tofauti kubwa sana. Sababu ile wakati hata hukuwa wanaangalia masomo as such, ulikuwa unaangalia wewe uko na mwili, wewe ni mrefu, wewe mrefu, mrefu, you are built up. Hiyo sasa you qualify. Nao wao watu hiyo wakati angetokea tu kwa uwanja hivi, hata kama mlikuwa na nia mbaya tu mnatoka. Si ndio? Hiyo ilikuwa inatumika hiyo wakati sababu ya mwili and the kind of the nature of the criminals that we have, akina Matheri hiyo wakati. Sasa saa hii things are different, Mr. Dimples. Saa hii we are dealing with the more complex crimes. Na saa hii focus imepewa Kwa mental understanding ya situation ambayo una deal nayo. Saa hii si nguvu sana sana. Okay, nguvu ni muhimu sana saa hii, lakini pia understanding ya situation ni vizuri sana.
Akili.
Now, hii simu mwanzo pale ilikuwa inachukuliwa, unaona mtu anaenda nayo. Saa hii simu yako inazima ukiwa nayo. Unakuta network imepotea ya SIM card na ya simu inaenda. Alafu na wewe ukinirecruit ulinichagua juu mimi ni mrefu na mimi ni mnono. Tutasaidiana kwa kufuata hii simu. Yeah?
So kunahitaji intelligence pale.
So kando na kuangalia hiyo physique, sasa hivi bado tunaangalia masomo ya mtu na the intelligence quotients za watu. Ndio sasa simu kama ikipotea, wewe nikikuitisha IMEI number ama ile personal body number ya hii simu, nikuwa at least nikipata IMEI niko na uwezo ya kujua nani ameweza kutumia simu mwingine na ni jinsi gani ya kuconvince that new user ndio akuje into a focus ya kumchukua na tuambie simu ilifika kwake namna gani.
Wow.
Yes.
Haya, kuna mtu ananiuliza mnadili na wizi.
Yes.
Kuna mtu anakuanga ni mwizi wa mapenzi.
Yes.
Unafanyanga undercover ama unaweza fanya research ujue nani ameiba bibi yake?
Hapo we do huyo, you see, hakuna wizi ya mapenzi. Kwa the law book that we have, we have a book known as Penal Code.
Haina mambo ya mapenzi.
Penal Code, sijaona section yote ambayo imeongelea mambo ya ati bibi ameibiwa na mtu mwingine ama bwana ameibiwa na mtu mwingine.
Ati ama like someone is cheating, eh?
You see those You see those, eh? Those are two consenting adults. Ndio wewe sasa ndio uamue kukuwa na bibi mwingine na uko na bibi ama mwanamume mwingine na uko na Bwana.
bwana.
It's a choice. It's a conscious decision that you made. Umeamua wewe unataka kufanya hiyo kitu. Sawa?
Mhm.
And I'm very sure wewe kwa ile miaka umeishi, Bwana Dimples, sijasikia hujaenda ukasikia mtu amepelekwa kotini juu aliiba bibi ya mtu. Umesikia hiyo?
Mhm.
Hakuna. But there are private firms doing that one, eh? Private investigations. Because that one is not criminal. It's not even civil. It's something else that you can't even classify. So kuna wale watu ambao wame specialize in those kind of investigations. I think with the time, my company will reach to that point. I forgot to tell you that I have a company that is dealing with the trainings, consultancy and private investigations. But hizo za private investigations hazijaanza kuwa operation. So there are so many companies zenye zinafanya hiyo private investigations ya kujua nani anatembea na bibi yako, nani anatembea na bwana yako, nani anafanya nini, nani maybe anakustalk, such things they can do. Lakini I can tell there's no crime in that one.
Now, kuna kitu inaitwa public arrest ama civilian arrest, eh?
Yes.
Whereby tuko mahali kama kwa Mate ama niko town na nimeona mtu suspicious kama is a criminal na mimi ni raia na nimemuarrest. Nikimfikisha kwa station, kuna any evidence ya kwamba huyu mtu alikuwa mhalifu, atachukuliwa hatua na njia gani?
When you arrest as a public person ama private person, umepeleka mtu kwa station, huyo mtu si ataachwa. What is done is a re-arrest. The person is rearrested by the police.
Now by the law, By the police.
Amechukuliwa sasa na serikali.
Kwa hivyo mimi mwenyewe naweza arrest mtu?
Unaweza arrest if you have sufficient
Leo na arrest mtu anaitwa Mwagagi.
If there is sufficient reason ya kuonyesha huyu mtu anatosha, si ndio? Maybe sasa mtu amekuibia simu kweli, amechukua, ukiona amechukua, then na uko na uwezo wa kumshika, si utamshika tu, ukuje naye kwa station na simu yako yenye alikuwa ameiba, uambie polisi, huyu alikuwa ameiba simu yangu, nimemshika na ndio huyu, hata tumekuwa na huyu ameona akichukua. So atachukuliwa na polisi, atawekwa ndani na steering. Hiyo steering, wewe kama complainant na mwingine ni witness yako. You will be processed for that case. Itaenda tu through vizuri sana.
Haya, tuseme si kesi yangu, lakini nimeona kweli kuna kijana amepora mwanamke ama mwanadada bag. Tuseme kama pale, unaona pale, nishaiona nilikuwa kwa gari, unaona pale ukitoka na Huruma unakuja pale inaitwa aje, Kiamaiko, ili uingie na Kariobangi. Kuna hii slum iko hapo chini, watu wanapotelea Hapo Riverside.
Riverside.
Tuseme nimeona kijana amepora mwanadada bag na ametoroka, na mimi nimekimbia, Na mimi si ofisa bado, nimemshika.
Umemshika.
Hiyo nayo itachukuliwa
Iko tu sawa kabisa. You see, tulisema saa hii we are doing community policing. Police And the members of public are working together. So actually what you're doing, as a member of public, when you arrest such kind of a person, you are supporting community policing, because utamleta pale kwa station na hiyo mzigo alikuwa ameiba. Sasa tuseme hata hiyo bag iko na simu, si ndio? Ambiwe aseme, "Hapana, hii mfuko ni yangu na simu ni yangu." Ambiwe, "Okay, fine, ni yako. Sawa, unlock the phone to confirm ni yako." We really do that one?
No.
So you can actually arrest and take a person to a station, and the police will rearrest and the case will be still processed. Yeah.
Wow. That's good one. So, naona tutamalizia hapo, Kimbo.
Yes.
Ile kitu tutafanya, najua sasa sijui kama wewe unaweza peana namba ya simu, maybe kuna mtu anataka ama mtu akufuate kwa social media, na mambo yenu ya training yenye unafanya.
Yes.
Maybe kuna mtu anataka kujua mambo kama yale.
Yeah, whoever may need to reach me for queries, for consultancy reasons, whoever may want maybe to get assistance by my company that is known as DSC, that is Digital Security Eye. The company whose CEO is my wife. She's called Diana Kawira.
Diana Kawira.
She is the CEO of that company. She owns the company. So I'm just a tertiary.
Tertiary.
I'm just on the periphery, operating from the periphery because I'm hired for consultants and trainings for that company. But she's actually the CEO. But if you want to reach the company, you can reach me through phone number 0725 645 339.
Wow.
0725 645 339.
So now tukimalizia kabisa, mimi mwenyewe najua mhalifu na najua kweli huyu ndio anasumbua wananchi ama anasumbua katika kijiji chetu.
Yes.
Si nitaogopa kuja kumripoti kwa polisi?
Yes.
Manake pia naona sina security. Unajua pia polisi maybe anaweza nigeuka.
Now, let me tell you this one, eh? And this one I'm saying for public consumption and anyone else who may be thinking as you were thinking now, because that has been the biggest challenge. Kwamba people have information, eh? But they fear passing this information to the police may expose them to more threat and dangers. Now, when you have an information of any nature and you feel when you give to the police you may be exposed, every station has a commander. The commander is the OCS. And he knows all his officers. Anajua this one ni mtu ya kumeza vitu mbaya mbaya. Anajua huyu ni wa kanisa. Anajua huyu labda ni muoga. Though hakuna uoga kwa polisi. Anajua huyu tukimpea hii kazi, in the next 1 hour itakuwa imeisha. So, na anajua huyu nikimwambia anaweza leak. Na anajua nikiambia huyu hata kama ni kukufa, atakufa naye.
Juu anajua hao ni watoto wake.
Ni watoto yake, ni kama as a parent, eh? Watoto wako unajua huyu ndio unatumanga anakimbia. Huyu ndio unatumanga haendi.
Lazima aseme, "Ah, siendi."
Huyu mwingine ako tu.
Because kila mtu amezaliwa kitu tofauti.
Yeah, you born different. So wewe enda kwa station kama member of public, request to meet the OCS. Officers watakuuliza unatafuta OCS sababu ya nini? Si is a public servant.
Yes.
Enda kwa ofisi yake, mwambie, "Mkubwa, I have a thing I want to share with you, and this one is very private. Sitaki mtu mwingine asikize." Atakwambia, "Okay, wait, nimalizane nao." Kama kuna watu, wakitoka, atakuita ndani. You get in, both of you. Mkae chini, you narrate your story.
Narrate story.
Yes, umweleze, then atachukua namba yako ya simu. Then from there, wewe ukienda, ataita officers wake. Awaambie, "There's this report, iko hivi na hivi na hivi, we want to act in this direction." Kazi itafanyika. Ikifanyika, atakupigia simu akwambie, "You reported this and this, and this is what you've been able to do and achieve." Yes.
Lakini identity yangu itafichwa?
It will be concealed completely.
Wow.
What would be of benefit to the OCS, eh? Kushika mtu, alafu amwambie, "DJ aliniambia, ndiye aliniambia wewe unakuanga muuaji, uko na bunduki." Why would he do that one anyway?
Because huyu jamaa akisema hapana, uongo, alafu atoke atanimaliza.
Yeah, so nobody would do that one. Nobody would support that kind of a behavior. Yes.
Okay. Haya, kuna swali lingine. Maswali zimeanza kuingia bwana.
Tutajibu zile zina Time ikituallow.
Sasa namalizia. Kuna any reward mtu akikuwa genuine?
Kuna any reward? Sema nimekuletea report, is there any a reward I'll get from the OCS ama from the government, na nimefanya kazi yenye wewe mwenyewe ungefanya?
Ile reward ungepewa na government ni kama ile sasa ulikuwa unaona wana advertise kwa nini, kwa gazeti, tunatafuta mtu fulani, ukikamata huyo tutakupea 1 million.
So ingine ya community.
Now sasa hizi zingine umeenda ukaripoti kwa OCS, eh? I want to appreciate this one, eh? Most OCSs here na the community policing committee. Unajua community policing in every area kuna community policing committee ambayo iko na chairman ambaye ni the OCS, kuna the vice chairman, kuna hawa watu wengine, that nini executive team ya hiyo committee. They often hold public barazas. They also hold room meetings. They discuss various things. So pia kwa hizo meetings zao they discuss on what they can give. Inakuanga ni tip off, eh? Wanaweza patiana kwa members of public wenye wamepeana exemplary services ama information ambazo zimesaidia kumanage crime in a given area. So hiyo ni initiative ya OCS, anaweza at his own discretion anaweza amua huyu amenipea hii information, tumeamua tunampea hii, anaweza kuja na bahasha maybe imewekwa kitu ameweka kama ni ngiri 1, 500, kulingana na vile Ni appreciation, eh?
Appreciation.
Is not written anywhere in any book that mtu akipeana information they must be rewarded. No, ni yeye mwenyewe from his own discretion anaweza decide, wacha ni reward this one. Yeah.
Kwa hivyo unaweza pata any reward, unaweza kosa kupata reward.
Unaweza kosa kupata pia na unaweza pata. Na pia ni vizuri saa ingine wanapeananga sababu is a motivation, because wakati umepeana information, na uko na information ingine unaweza peana, you'll be motivated. But again, it is not much encouraged because kuna mtu mwingine pia anaweza fikiria sasa because I'm getting something from this one, I may even fix another one.
Now, kitambo kulikuwanga na vigilance, eh? Mavigilantes, mavijana pale walikuanga pale mtaa, wanachunga mtaa, unaona zile group, eh? Within the law, kwa hiyo security, unaona ni vizuri ama ni vibaya hii mambo ikiwa?
Okay, they were good, eh? But as of now they are not good because with the time they develop and they replicate into dangerous groups. Zinajiform, zinakuja, zinakuwa criminal groups. So for now, what may be insistent to be part of security organs is the community policing and the nyumba kumi. Hizo zinatosha.
What about KPR?
KPR, you see that one is a government branch. Eh? It is constitutionalized. Eh? Is within the constitutional dictates. So hiyo iko hapo. Na pia wale unajua they are under oath, eh? And they are controlled by the governing laws. So hao wako sawa.
Place kama Kiambu hatuwezi pata watu kama wale, ama Nairobi ama Murang'a ama Meru?
There must be a need, eh? A need proving that they are actually necessary. Yes.
Okay. Hey, tutafikisha hapo. Tutazungumza tena wakati mwingine.
Yes.
Asante sana. Najua area yako nalainisha vizuri sana. Vijana hawataki kukuona.
Hawataki kuni, okay, of course hakuna mwizi atapenda askari. Hakuna.
Asante sana.
But those who are doing what is right, they actually be our friends all the time. That is why we met and we became friends.
Wow. Thank you. Wacha tufikishe hapo hadi wakati mwingine.
Yes.
Msikilizaji anaitwa Njeru Kibo, is a security expert. Na si security expert, ni mtu ako na madegrees, ni mtu ako na mapunda.
Na unajua mimi ni mzazi, huambii watu mimi ni mzazi.
Na ni mzazi, na we ni mzazi, salimia mke wako na watoto.
Yes, I have a wife. One, beautiful one. Yes, from Meru, Meru County. She's called Diana Kawira, a mother of my three beautiful daughters. Sasha Princess, Natari Gift, and Amelia Baba.
Ni related na huyu Kawira mwingine?
They are not related, but they are county women.
Ukifika pale station, usalimie ile rafiki yangu
Mr. Kiambuthi.
Harrison Kiambuthi.
Harrison Kiambuthi.
Salimia Harrison Kiambuthi sana.
Yes.
Na tukimalizia kabisa, government iliongeza kakitu bwana.
Yes. Tusiongee hiyo story, ni machozi.
Sasa usiniache hivyo, si mulikuwa mnalia nikikwambia, "Oh, nifanyie hivi," unalia bwana.
No, No, bro.
Tuliona kwa public na ikakuwa public na ikakuwa gazetted.
Sasa,
Officers wametengenezwa na before ifike bado 2027 mtaendelea kutengenezwa.
Lakini si Tulilipa tax na hiyo pesa.
Fanya kakitu. Bye.
Achana story.
Eh?
Mlipewa na ikakujiwa.
Wacha bwana, ilikujiwa hiyo. Kwa chief ananipigia simu.
Salimia afande sana on air. Good evening.
Mr. Mwaura.